Kwa nini Marekani ina hasira kuhusu ushirikiano kati ya China na Russia? Serikali ya China imetetea uhusiano wake na Russia na kusema uhusiano huo ni katika fremu ya ushirikiano wa kawaida wa kibiashara na kiuchumi baina ya nchi hizo mbili. Wakati huo huo, Marekani na washirika wake wanajaribu kuweka mashinikizo zaidi kwa nchi hiyo kupitia madai ya kisiasa na vyombo vya habari kuhusu msaada wa kijeshi wa China kwa Russia. China imekuwa ikionya mara kwa mara Marekani na kuitaka isiingilie mambo yake ya ndani na uhusiano wake wa kigeni. Hata hivyo, Marekani na washirika wake ambao wanakabiliwa na matatizo makubwa katika vita vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na kurefuka kwa vita hivyo na shinikizo la bajeti linalosababishwa na misaada ya hali na mali ya nchi za magharibi kwa serikali ya Kiev, zinajaribu kuitambulisha China na nchi nyingine kuwa ndiyo sababu ya mafanikio ya Russia katika vita vya Ukraine na kwa namna fulani kuhalalisha kushindwa kwao katika vita hivyo. Kwa msingi huo, katika mkutano wa Mei wa viongozi wa G7 uliofanyika nchini Japan, sambamba na kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Russia, viongozi wa kundi hilo walitoa misaada zaidi ya kijeshi kwa serikali ya Ukraine kwa ajili ya kupambana na Russia. Heng Sing-so, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema mbali na kujaribu kuidhoofisha Russia katika vita vya Ukraine, Marekani pia inafuata sera ya kuidhoofisha China. Kwa kutoa shutuma dhidi ya China, Marekani inatekeleza sera mbili zinazoilenga Russia na China na nchi nyingine ambazo zina uhusiano na Russia. Wakati huo huo, China na nchi nyingine huru zinatetea uhusiano wao na Russia kulingana na kaida na kanuni za kimataifa. Vyombo vya habari vya Marekani hivi karibuni vilidai kuwa data za idara ya forodha ya Russia zinaonyesha kwamba wakandarasi wa kijeshi wa serikali ya China wametuma bidhaa za matumizi ya kijeshi kwa Russia, ikiwa ni pamoja na vifaa vya meli za kivita, vipuli vya ndege za kijeshi, droni na bidhaa nyingine. Hii ni licha ya kuwa kwa mujibu wa Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, nchi hiyo ina ushirikiano wa kawaida wa kibiashara na kiuchumi na nchi zote za dunia, ikiwa ni pamoja na Russia. Marekani, ambayo ndiyo sababu kuu ya kuanza vita vya Ukraine, inajiona yenyewe na washirika wake ajizi na dhaifu dhidi ya Russia, hivyo inazituhumu nchi mbalimbali kuwa zinaisaidia kuimarisha nguvu zake za kijeshi. Marekani hadi sasa imetuma bilioni ya dola kama msaada kwa Ukraine na hivi karibuni kabisa imetuma mabomu ya vishada kwa nchi hiyo. Mtaalamu wa masuala ya kimataifa Daniel Kowalik anasema Marekani na washirika wake hawakufikiria kabisa kwamba vita vya Ukraine vingechukua muda mrefu. Hali hii ambayo inautwisha uchumi wa nchi za Ulaya mzigo mkubwa wa bajeti, polepole inasababisha maandamano ya wananchi kwa nchi hizo, jambo ambalo linaiweka Marekani na washirika wake katika matatizo zaidi ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Vyovyote iwavyo, ili kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine, China ilipendekeza mpango wa suluhu wenye vifungu 12 kwa ajili ya kumaliza vita, jambo ambalo lilipingwa na Marekani. Kabla ya kuanza vita vya Ukraine mnamo Februari 24, 2022, Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Russia Vladimir Putin walitangaza urafiki usio na kikomo baina ya nchi hizi mbili. Kwa hivyo, licha ya kutangaza kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine, Beijing imezuia juhudi za nchi za magharibi za kuilaani Russia katika uwanja wa mataifa na imeunga mkono sababu za Moscow katika vita vya Ukraine. Katika mpango wake wa amani, Beijing imesisitiza kuanza kwa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev na kusitisha mapigano, kukomeshwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia, kuchukuliwa hatua za kuhakikisha usalama wa vituo vya nyuklia na hatua za kudhamini usafirishaji wa nafaka nje ya nchi ya Ukraine. Marekani na washirika wake walikataa mpango huo kwa kisingizio kwamba unaipendelea Russia, jambo ambalo limesababisha kuendelea na kushadidi vita vya Ukraine. Wakati huo huo, mashinikizo ya kisiasa na vyombo vya habari vya Marekani kwa Uchina na washirika wengine wa kibiashara wa Russia hawajaweza kudhoofisha nafasi ya nchi hiyo. Kwa msingi huo, Marekani bado inajaribu kuchochea maoni ya umma dhidi ya China na washirika wengine wa Russia kupitia mashambulizi ya vyombo vya habari. Lakini wakati hayo yakiendelea, nikwambie Rais wa Serbia ametabiri mwisho wa vita kati ya Russia na Ukraine. Rais Aleksandar Vučić wa Serbia ametabiri kuwa usitishaji vita utafikiwa kati ya Russia na Ukraine mnamo mwezi Machi au Aprili mwakani. Vučić amesema katika mahojiano na PRVA TV. Anasema, vita hivi vinamomonyoa na kwa sababu hiyo sote tunateseka, lakini ninaamini kuwa Machi au Aprili mwaka ujao 2024 aina fulani ya usitishaji vita itafikiwa. Itakuwa ni hatua na mafanikio makubwa kwa kila mtu na kwa dunia nzima. Riba ya madeni itapungua na ukuaji wa uchumi utapatikana. Rais wa Serbia ameongeza kwa kusema, ikiwa mapigano nchini Ukraine yatasimama kwa mwaka mmoja, miwili au mitatu, sote tutaishi kwa namna bora.
Rais wa Urusi Vladimir Putin wa Russia alitangaza siku ya Ijumaa katika mkutano wa pili wa nchi yake na Afrika kwamba Moscow iko tayari kutafuta suluhisho la amani ili kumaliza mgogoro na vita nchini Ukraine. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, yeye ametangaza kuwa nchi hiyo imepokea takriban mipango 30 ya mapendekezo ya suluhu ya kutatua mgogoro wa Ukraine kupitia njia rasmi na zisizo rasmi za kidiplomasia. Hapo awali China ilipendekeza mpango wa amani wenye vipengele 12 wa kutatua mgogoro wa Ukraine ambao kimsingi ulitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano nchini humo, lakini kama ilivyokuwa kwa mapendekezo mengine ilishindikana kutekelezwa kutokana na kukwamishwa na Marekani. Ila rais wa Russia anasema pendekezo la Afrika linaweza kuwa msingi wa amani nchini Ukraine. Rais wa Russia asema pendekezo la Afrika linaweza kuwa msingi wa amani nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kwamba mpango uliowasilishwa na viongozi wa Afrika unaweza kuwa msingi wa amani kuhusu vita vya Ukraine, lakini amesema kwamba hatua ya Kiev kuendeleza vita imefanya iwe vigumu kukomesha uhasama. Kiongozi huyo wa Russia alitoa maoni hayo mjini Moscow Jumamosi baada ya kukutana na viongozi kutoka Afrika mjini St. Petersburg na kusikia wito wao kuitaka Russia itekeleze mpango wao. Putin amewaambia viongozi wa Afrika kwamba kuna mambo ambayo kwa hakika hayawezekani kutekelezeka kama vile kusitisha mapigano na kuongeza kwa Ukraine inasonga mbele, wako kwenye mashambulizi ya kimkakati. Tunawezaje kushikilia kusitisha vita wakati wanasonga mbele dhidi yetu? Putin aliwaambia waandishi wa habari. Rais wa Russia ameongeza kwamba mpango huo wa Afrika unaweza kuwa msingi wa michakato kuelekea azimio la amani, kama vile mpango wa China ambao haukinzani na mpango wa Afrika. Pendekezo la China lililozinduliwa mapema mwaka huu lina nukta 12 kuhusu kupunguza uhasama na hatimaye kusitisha mapigano nchini Ukraine. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine ambaye anaungwa mkono na muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO chini ya usimamizi wa Marekani, amekataa wazo la kusitisha mapigano sasa. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amesema kuwa rais wa Russia ameonyesha hamu ya kutaka kuhitimisha vita huko Ukraine. Zaidi ya mwaka mmoja umepita sasa tangu kuanza vita kati ya Russia na Ukraine. Vita hivyo vilianza baada ya shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO kupuuza wasiwasi wa kiusalama wa Moscow kwa lengo la kuipokonya silaha Kiev. Marekani na Ulaya zimeendelea kuchochea vita na mapigano huko Ukraine kwa kuipatia silaha na zana za kivita serikali ya Ukraine sambamba na kuiwekea Russia vikwazo vya aina mbalimbali. Azali Assoumani, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, amesema akiwa katika mji wa St. Petersburg nchini Russia kwamba Rais Vladimir Putin ametangaza kuwa yupo tayari kwa ajili ya mazungumzo na wanasubiri kuona Ukraine itakuwa na msimamo gani kuhusu suala hilo. Lakini sasa tutazame uoga wa Marekani wa kukumbwa huko Ukraine na yale yale yaliyoikumba Washington nchini Afghanistan. Maswali, je, yatajirudia? Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeonya kuhusu athari mbaya za ufisadi wa kiserikali nchini Ukraine kutokana na misaada isiyo na mahesabu ya kiuchumi inayomiminiwa nchi hiyo ya Ulaya Mashariki. Mchunguzi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ametoa ripoti yake na kutahadharisha kwamba misaada ya kiuchumi ya Marekani kwa Ukraine imeiweka Washington katika hatari ya kukumbwa na ufisadi wa serikali ya Kiev, na kuna hatari pia Marekani ikakumbwa na uzoefu mchungu uliokumbana nao nchini Afghanistan. Kabla ya hapo, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilikuwa imekiri kuwepo ufisadi ndani ya serikali ya Ukraine, lakini ilijaribu kukafifisha suala hili kwa kudai kuwa silaha inazopewa Kiev zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Hii ni katika hali ambayo ripoti nyingi tu zinaonyesha kuwa silaha za Marekani zinapopelekwa Ukraine zinaishia kwenye masoko ya magendo ya silaha katika kona mbalimbali ulimwenguni. Hatua ya Marekani ya kutangaza rasmi kuwa ina wasiwasi wa kutumiwa vibaya misaada ya kifedha kutokana na ufisadi uliokithiri ndani ya serikali ya Ukraine ni kukiri kusiko rasmi Washington kwamba serikali ya Kiev ni miongoni mwa serikali zilizozama kwenye ufisadi wa kupindukia barani Ulaya. Nchi hiyo ya Ulaya Mashariki ina historia ndefu ya ufisadi na kutawaliwa na serikali legelege kiasi kwamba shirika la uwazi la kimataifa limeiweka Ukraine katika nambari ya 122 ya nchi 180 zenye ubadhirifu na ufisadi mkubwa zaidi duniani. Katika ripoti hiyo, shirika hilo limesema Ukraine ndiyo nchi yenye ufisadi mkubwa zaidi wa kifedha barani Ulaya. Hivi sasa hali ni mbaya zaidi, kwani uchumi wa Ukraine umeporomoka vibaya katika miaka ya karibuni. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amekiri kuweka ufisadi wa kuchupa mipaka nchini mwake na kusema kwamba ubadhirifu na ufisadi ni mgogoro sugu nchini Ukraine, na baada ya kuanza vita na Russia mgogoro huo umeongezeka sana na hauvumiliki kabisa. Ubadhirifu wa mali ya umma na ufisadi wa kifedha nchini Ukraine umeongezeka mno hivi sasa kutokana na misaada mikubwa ya kifedha, kijeshi na kisilaha ya madola ya Magharibi, hasa Marekani. Takwimu zinaonyesha kuwa utajiri wa viongozi wengi wa ngazi ya juu wa Ukraine Tangu baada ya kuanza vita na Russia umeongezeka kupindukia. Ongezeko hilo lisilo la kawaida la utajiri wa viongozi wa ngazi za juu wa Ukraine limewatia hofu viongozi wa madola ya magharibi yanayomimina misaada yao ya kila namna nchini humo. Bali hata rais wa Ukraine amelazimika kukiri kwamba ubadhirifu ni mkubwa mno na hauvumiliki. Si hayo tu, lakini pia wanasiasa wa Marekani hasa wa chama cha Republican wameonyesha waziwazi wasiwasi wao na wametaka kuweko usimamiaji wa kina wa fedha za Washington zinazomiminwa kwenye mifuko ya serikali ya Ukraine. Ufisadi ndani ya serikali ya Ukraine ni mkubwa kiasi kwamba mwezi Januari mwaka 2023 rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky aliwafuta kazi zaidi ya maafisa 12 wa ngazi za juu wa serikali yake, na siku chache baadaye alitiwa mbaroni naibu waziri wa serikali ya Kiev kwa shutuma za ufisadi na ubadhirifu. Hatua ya rais wa Ukraine ya kuwatimua serikalini zaidi ya maafisa wake 12 kulizusha malalamiko ya wafuasi wa chama cha Republican dhidi ya Joe Biden nchini Marekani kwamba rais huyo anaipa Ukraine msaada wa makumi ya mabilioni ya dola na silaha za kila namna bila ya kuwa na uangalizi unaotakiwa wa kujua fedha na silaha hizo zinaishia wapi. Ama nukta muhimu zaidi hapa ni kwamba Marekani imetangaza wasiwasi wake wa kukumbwa huko Ukraine na uzoefu ule ule ulioikumba Washington nchini Afghanistan, katika hali ambayo mwishoni mwa mwezi Agosti 2021 Marekani ililazimika kukimbia nchini Afghanistan na kudai kuwa katika kipindi chote cha miaka 20 ya kuikalia kwa mabavu Afghanistan ilitumia mabilioni ya dola katika kile ilichodai ni kuijenga upya Afghanistan. Lakini sasa imebainika kwamba sehemu kubwa ya fedha hizo zimepotea bure. Hivi sasa pia serikali ya Marekani imeipa Ukraine mabilioni ya dola ambazo ni fedha za walipa kodi nchini Marekani, na matokeo yake ni fedha hizo kuishia kwenye mifuko ya viongozi mafisadi na ubadhirifu wa serikali ya Kiev na silaha zake kutumbukia kwenye magendo ya silaha katika kona mbalimbali za dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Paris Today, shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.